Kwa sababu pamba ni sehemu ya uchumi wa viwanda, na mnajua viwanda vya nyuzi na nguo vilikuwepo, kama mnakumbuka, ambao mlikuwa mmeshazaliwa wakati huo, tulikuwa tunafanya vizuri, lakini ikafika mahali viwanda vile vikaregalega. Unaiweza kuiona hata Mwatex haifanyi vizuri, hata Mtex, Mbeya Textile na yenyewe ilikuwa haifanyi vizuri. Sasa viwanda hivi vinaweza vikafufuka kabisa na kufanya vizuri mno. Kwa sababu nini maana ya kiwanda? Kiwanda ni lazima upate malighafi. Ikipatikana hii pamba ambayo sasa tumedhamiria kuirudisha, hivi viwanda vitafanya kazi. Na wazo la Mheshimiwa Rais kwamba tuwauzie mitumba watu wa nje linawezekana, kwa sababu utakuwa unazalisha, una add value kwenye ile zao, unauza, inachambuliwa ile nyuzi na inarudi kwenye viwanda na nguo vya nyuzi na nguo, unatengeneza finished products, unatengeneza vitenge, unatengeneza mashuka, unatengeneza kila kitu, kanga, unauza wewe nje. Sasa the more you export, the more you gain foreign currency. Kwa maana nyingine sasa sisi ndio tunatakiwa wazalishaji huku kwenye mashamba zao liongezeka, ambapo inawezekana, na ndio maana unaona hata ari ya wakulima imeongezeka. Wakuu wetu wa mikoa wamefanya kazi nzuri sana, na ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari nyinyi wenyewe.